Babu yao huyu akamzaa huyu, na huyu akamzaa huyu, na huyu akamzaa, wanaendelea kuwa warefu. Bwana asifiwe. Amen. Huyu, na sisemi wewe, na peana mfano. Stronghold ilisema huyu hataoa, na akioa atazaa watoto na afukuze bibi, na bibi aende na watoto wake. Bwana asifiwe. Amwachie kamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafanyika hivyo, akamwachia haka tu kamoja, na yeye chapter yake ikaenda. Bwana asifiwe. Usiende mbali, kaa hapo tu. Huyu na yeye laana hiyo ikafanya nini? Ikamfuata, akaoa, akafukuza bibi, akaachiwa kamoja, nao ndio haka. Bwana asifiwe. Na si unaona wote wanaenda hivyo? Damu ni nzito kuliko maji. Bwana asifiwe. Sasa huyu na yeye chapter yake imeishia hapo, alizaa tu haka kamoja, nako haka kamoja kameamua, mimi sitafuata laini ya mababa yangu, nitaokoka. Kakageuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kujeni vile mlikuwa mnafuatana. Amen. Na akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Akashika kijana yake akamwambia geuka. Sasa kila mtu aende mbele. Kila mtu aende mbele. Niongea na nyinyi mkiwa wanne. Leo tunabadilishana direction.
Amen.
Nasema kila mtu aende mbele, mnaenda tu hatua moja. Kujeni hapa. Did you get what I said? Mmepata? Amen. Nabadilisha direction ya Victor. Nabadilisha direction ya Esther. Bwana asifiwe. Ndio uzao wao usiende vile uzao wa baba yangu ulikuwa unaenda. Do you understand?
Yes.
Direction yako ni hiyo. Napeana mfano. Bwana asifiwe. Tuangalie huko. Wote wanaenda north, kukufa mapema, kuacha kamoja. Magonjwa ya pressure, sukari, kansa, ufukara. Huyu hakununua baiskeli, hata huyu aliona hakuna haja ya kufika Githurai, alikwamia tu hapo karibu na Juja, hapo ndio aliishia. Nairobi alikuja kutembezwa na akarudishwa haraka haraka asipotee. Huyu na yeye akazaliwa na akaambiwa magari sio yetu, wachanga wale ambao walibarikiwa. Sasa huyu ameokoka, amekuja kwa hii kanisa, amesikia injili na akasema leo navunja ngome za walionitangulia. Bwana asifiwe. Na kwa sababu amegeuka na hapo na katoto kadogo.